Naitwa Joseph Ndunguru, ni rais na mwanzilishi wa Chama cha Watafiti Tanzania, Association of Tanzania Researchers. Chama hiki ni chama ambacho kimesajiliwa kwa sheria ya vyama visivyokuwa vya kiserikali sura ya 337 ya 2002 na kimepata usajili wenye namba 23525 ya mwaka 2023. Kwa hiyo napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha watafiti wote kwa maana ya kutoka idara au sekta mbalimbali, iwe ni kilimo, iwe ni mifugo, iwe ni uvuvi, iwe ni mtafiti wa maliasili, iwe ni mtafiti wa magonjwa ya binadamu, au uwe ni mtafiti wa madini, uwe ni mtafiti wa uchumi, katika nyanja zote uje mjiunge na chama hiki cha watafiti Tanzania. Tumeanzisha hiki chama baada ya kuona kwamba hakuna nchi yoyote duniani inaweza kuwa na maendeleo endelevu ya kiuchumi na jamii bila utafiti. Utafiti ndiyo kila kitu. Kwa hiyo tunawahamasisha Watanzania wote waje wajiunge na chama hiki. Malengo ya chama hiki ni kama yafuatavyo. Moja ni kuwa na jukwaa ambalo linawaleta watafiti wote wa pamoja ili waweze kujadili mambo yao ya utafiti na kutoa michango yao ya utafiti katika ajenda zote za utafiti katika nyanja mbalimbali, ili kwa pamoja tuweze kuona mwisho wa siku mchango wa utafiti katika ukuaji wa uchumi. Lakini pia kwa kutumia chama hiki tutaweza kuwaunganisha watafiti wote wanachama na wabia wa maendeleo, yani development partners, popote walipo, wa ndani na nje, ili waweze kuchangia katika maendeleo ya utafiti. Kwa maana yake ni kwamba mtu kwa mfano mtafiti Mtanzania labda anafanya utafiti katika eneo la mabadiliko ya tabia nchi, na kuna mtafiti yuko Australia anataka kufanya ushirikiano na mtafiti kutoka Tanzania, ataweza kutumia chama hiki kuwatambua watafiti hao. Kwa hiyo wanaweza kushirikiana. Kwa hiyo kwa njia hiyo tutakuwa tuna promote watafiti wetu, lakini pia kutumia njia hiyo hiyo kuwatafutia fedha watafiti wetu kwa ajili ya kuendeleza utafiti wao. Lakini pia kwa kutumia chama hiki tutaweza kuwa na kanzidata ya utafiti wote uliofanyika Tanzania kwa ajili ya matumizi ya sasa hivi na vizazi vijavyo. Kwa hiyo baada ya kusajili tutakuwa na database ambayo inaonyesha utafiti wote uliofanyika Tanzania, na hiyo ni mtu yoyote hizo data zitakuwa available to the public. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza kuzitumia, lakini pia kwa ajili ya maendeleo ya sasa hivi pamoja na vizazi vijavyo. Lakini pia kwa kutumia chama hiki tutaweza kuwa na mikutano, kuorganize mikutano mbalimbali ambayo italeta watafiti pamoja waweze kubadilishana uzoefu, kubadilishana mbinu za utafiti, kwa sababu sasa hivi teknolojia zinabadilika. Kwa hiyo lazima watafiti mara kwa mara tuweze kuwakutanisha waweze kubadilishana uzoefu kwa kutumia chama hiki. Lakini pia kwa kutumia chama hiki tunataka kuweza kutambua michango ya watafiti binafsi katika nyanja za utafiti. Kwa mfano labda mtu amekuja na ugunduzi fulani, amekuja na ubunifu fulani ambao kwa kupitia ubunifu huo au ugunduzi huo unaweza kutoa mchango mkubwa katika maendeleo ya nchi.
Kwa hiyo watafiti hawa waweze kupata tuzo. Kwa hiyo chama hiki kitaweza kuratibu tuzo hizi ili waweze michango yao iweze kutambulika na inakuwa ni njia mojawapo ya kuwa motivate au watafiti. Kitu kingine ambacho chama hiki kitafanya, kwa hiyo watafiti hawa wataweza kuchukua nafasi za uongozi katika chama, lakini pia ili na wenyewe waweze kutoa michango yao katika kuongoza shughuli zote za utafiti hapa Tanzania na mambo mengine mengi ambayo wataweza kujipatia. Tunawapenda sana kuwahamasisha hasa watafiti wanaoibukia, yani emerging researchers, young researchers waweze kujiunga na chama hiki. Kwa kupitia chama hiki kitaweza kuwaendeleza mpaka kuwa watafiti wabobevu ambao watakuwa na michango mikubwa ambayo itatambulika kitaifa na kimataifa. Watafiti hao tunaoongelea ni watafiti ambao wanafanya kazi serikalini, ambao wanafanya kazi kwenye taasisi binafsi nje ya serikali, ambao wamestaafu, wote wanakaribishwa kuwa wanachama. Sasa wanachama, tuna wanachama wa aina tano. Wanachama kundi la kwanza ni wale wanachama waanzilishi. Kwa hawa ni wale ambao walishiriki kwa pamoja, tumeshirikiana kuanzisha chama hiki. Lakini pia kundi la pili la wanachama ni wanachama binafsi, yani individual researchers. Hao nao wanaweza kujiunga. Lakini kundi la tatu la wanachama ni kutoka kwenye ni institutional membership, yani taasisi inaweza kujiunga kama taasisi kwenye chama. Lakini pia aina ya nne ya wanachama ni wanachama kutoka vyama mbalimbali, associations mbalimbali, labda Crop Science Association sijui nini. Kwa hiyo vyama mbalimbali vinaweza kujiunga kwenye chama, lakini pia tutakuwa na memba wengine au wanachama wengine ambao tunaita ni association members, ni wanachama washiriki. Hawa ni wanaweza kawa wanafunzi ambao pengine sio Mtanzania lakini wanaishi Tanzania na wanafanya utafiti ambao unaweza kuwa na mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi. Kwa hiyo hao wote tunawakaribisha na wanaweza kujisajili kwa kuingia kwenye website yetu au tovuti ya chama ambayo ni www.atare.org. Kwa hiyo wakiingia pale wataweza kujisajili, ataenda kwenye chapter kulingana na fani yake ya utafiti ataweza kujisajili. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha sana na ili kwa pamoja tuweze kuijenga nchi yetu.